Niko hapa Songea hapa, ila nimekuja hapa toka saa 10 usiku.
Bwana, saa 10 usiku uko hapa hapa Songea. Mzuka uko vipi yani?
Kama unavyoniona Simba ndio hiyo imeshaingia hapa, tunasubiri hapo mlango ufunguliwe, tuingie ndani tukashuhudie Simba yetu inavyomfunga Azam.
Bwana, wanasongea mmekuwa na mapokezi makubwa sana ya Simba Sports Club. Pengine siri ni nini?
Siri kwamba huku kwetu huku timu yetu ya Majimaji imeshuka daraja. Kwa hiyo ndani ya miaka kama 4 5 hivi timu yetu ipo kwenye ligi kuu. Kwa hivyo leo tulivyosikia Simba anakuja huku tuna furaha kubwa sana yani.
Ushawahi kumuona Chama?
Chama sijawahi kumuona hata siku moja. Yani nampa heshima yake, ametoka Zambia kuja Songea, alafu mimi nitoke Songea hapa nishindwe kumuona. Inakuwa sio heshima nzuri.
Labda ni ukikutana na Chama ni mara pap, huyo hapa Chama, unamwambia nini?
Chama nikutana naye, namwambia bwana, leo bora tukalala hata nyumbani, aondoke siku ya kesho, na kesho anavyoondoka aondoke na mke wangu.
Kwa majina naitwa Baby Mary kutoka kamati ya Roho Mbaya Simba Sports. Yanga katangulia, siku zote mwanamke lazima utangulize chumbani kwa ajili ya maandalizi, afu mwanaume ujipange vizuri kwa ajili ya kwenda kumkuta mama chumbani. Mimi naambia mchezo wa leo utakuwa imara sana kutokana kwamba mtani wetu tayari kashaingia kwenye fainali. Kwa hiyo Simba tuna advantage kubwa kwenda kukutana na mtani wetu. Kwa hiyo tunajipanga vizuri. Azam ni timu nzuri, lakini haimaanishi kwamba Simba ni timu bora. Simba ni timu bora zaidi hapa Tanzania na hata nje ya Tanzania. Kwa hiyo nawaambia kitu kimoja. Tumejipanga vizuri, tumejiandaa na pointi tatu muhimu hapa katika mji wa Songea ambazo tutazipata leo katika jimba la Majimaji ndani ya Songea dhidi ya Azam. Kwa hiyo kikubwa ni mashabiki kujitokeza kwa wingi kuja kuisupport Simba yetu, Simba ambayo haina mpinzani hapa Tanzania. Wakijitokeza kwa wingi, mimi naamini katika mchezaji hamasa, mchezaji wa 12 inafanya hata wale wachezaji wetu wanaona kuwa tuna kitu nje ya uwanja, kwa hiyo lazima tupambane, tuonyeshe nini tunahitaji.
Azam amerejea na Prince Dube amerejea baada ya kukua majeraha. Labda nyinyi kama Simba hamna wasiwasi nao?
Mimi naamini mchezaji anapotoka majeraha kidogo anatakuwa apate fitness kwenye mechi moja kabla ya game, lakini katika mechi dhidi ya Namungo sijamuona Prince Dube akicheza. Kwa hiyo sina mashaka. Alafu pale nina beki kama Onyango, nina Wawa, nina nani? Huyo Dube anapita kona gani brother? Uwanja wa Majimaji, Simba tuchaguagi uwanja, wale wamezoea kapeti kapeti nini, mambo soft soft, si unajua tena. Alafu si Simba hatubagui, hatuchagui, hakuna cha Dube, hakuna cha nani. Hapa lazima afe mtu ndani ya Majimaji ya Songea.
Mapokezi ya mashabiki hapa Songea umeyaonaje? Na sasa hivi ni asubuhi na wamejaa hapa katika uwanja wa Majimaji.
Asikwambie mtu brother, sisi cha kwanza mashabiki wa Simba wanajitolea sana. Kwanza tunawashukuru. Sisi tu mashabiki kwa mashabiki tunaheshimiana na tunapendana. Tunapokelewa kama wafalme. Hiyo Simba ilivyopokelewa pale airport brother, unaweza ukasema kama kaingia rais wa Tanzania hapa ndani ya Songea. Kumbe ni Simba imeingia ndani ya Songea. Mashabiki wana umoja sana. Tunawapongeza na tunapendana wote kwa sababu tunaonyesha ule umoja wetu. Mpaka sasa hivi ni saa 3 asubuhi, lakini ukiangalia nyomi iliyojaa ndani ya nje ya uwanja huu wa Songea ni nyomi kubwa sana ambayo inaonyesha ni hamasa kiasi gani watu hawajalala, watu wamekesha wanaisubiri Simba yao. Kwa hiyo naamini hata wao wana ule moyo kuwa mashabiki wetu wako na sisi kila kona, wanaambatana na sisi kama tulivyo sisi kamati ya Roho Mbaya na matawi mengine tunasafiri kila kona, tukifika sehemu wanatusapoti. Naamini hata wao wanaona ule umuhimu wetu, kwa hawawezi kutuangusha.
Kuna jezi jezi za njano njano hapa, nadhani umeziona. Bila shaka wanakuja kumsupport Azam ili muweze kuokoa na mchezo mgumu siku ya leo. Labda unaambia nini mashabiki wa Yanga ambao wamejitokeza hii siku ya leo kusupport Azam?
Mimi naambia kitu kimoja, wakae imara kwa sababu unajua mashabiki wangu waga wana pressure sana. Alafu huku Songea kunaonaga machela mnaga za kutosha vile, wanaweza kabeba kwenye mifuko, mwisho wa siku wage dunia turudi na maiti Dar es Salaam. Mimi mambo hatuyawezi. Yaani wakae vizuri na jezi zao wamsupport. Azam naye timu kuna muda naye anahitaji support. Japo naye ana mashabiki wake wale wanajipendekeza tu. Mimi naamini Azam ina mashabiki wengi sana hapa Tanzania. Jana tumeona wameingia na ngoma zao vizuri kuja kusupport timu yao. Hao wengine shobo tu. Leo mshabiki wa Azam kavaa jezi ya mshabiki wa Yanga kavaa jezi ya Azam, wapi na wapi jamani? Jana wameshinda, wakae watulie, tusubiri chumbani kule tufanye mambo yetu tukamalize kazi. Asante.